Iende mbele Injili, iende mbele Injili, iende mbele Injili. Mpendwa, karibu Haradali TV, karibu kipindi chako kizuri kabisa, ukweli utakuweka huru. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Leo tunaangalia upotoshaji unaofanywa na maadui wa Biblia wanaposoma Yeremia 8:8, wanasema Torati imetiwa mikono, ni maneno ya uongo, sio kitabu cha Mungu, sio maagizo ya Mungu. Kuna waandishi wametia mikono, wameharibu. Hebu tusome kwanza Yeremia 8:8. Maandiko yanasema, mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Torati yenyewe siyo uongo, ila kuna waandishi wameifanya torati kuwa uongo. Waandishi hawa ni kina nani? Sio waandishi wa torati. Tuelewane hapa. Mwandishi wa torati ni Musa, ndo mwandishi wa torati. Lakini kuna watu wanaitwa waandishi. Baada ya kuisoma torati wakaipotosha ionekane ni uongo. Hawa waandishi wapo? Walikuwapo? Tumuulize Bwana Yesu. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura 23, nami nasoma. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Bwana Yesu alikuta makundi matatu ya Wayahudi: waandishi, Mafarisayo na Masadukayo. Paulo anapambana na haya makundi ya Masadukayo na Mafarisayo. Haya ilikuwa ni madhehebu katika dini ya Kiyahudi. Kama leo Wakristo, kanisa ni moja, ila kuna madhehebu. Hawa walikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Mafarisayo wana shida za, Masadukayo wana shida za, na waandishi wana shida zao. Miongoni mwa shida zao ni kupenda kuwafundisha watu mambo ambayo wenyewe hawayatii. Wanapenda sifa, kutukuzwa, kusalimiwa salimiwa sokoni, kukaa viti vya mbele kwenye shughuli. Watu wa shughuli sana hawa. Na leo tunao watu wa aina hiyo, Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Hata leo tunao. Mtu hata hajasoma dini, yeye anapenda kuitwa jina la cheo, ustazi, shehe, padre, askofu, mchungaji. Yaani hata kuswali hajui, kupiga ishara ya msalaba hajui, ila anapenda kuitwa askofu, mchungaji, padre, shehe, maalim, ustazi. Wewe umesoma? Hawa ni Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Wanapenda kujisifu, kusifiwa. Hao ndo waliofanya torati ionekane uongo. Torati yenyewe si ya uongo, ila waandishi walifanya torati kuwa uongo. Waandishi hawa sio waandishi wa torati, waandishi ni jamii ya Waisraeli.
Ya Wayahudi ni miongoni mwa madhehebu yao. Walikuwa wamebobea kwenye kuandika, kwenye kusoma nyaraka mbalimbali za Mungu, lakini walikuwa wapotoshaji, wanawafundisha watu mambo ambayo wenyewe hawayashiki, hawayafuati. Hata wakati wa Yesu aliwakuta, Paulo aliwakuta mpaka akawagombanisha siku moja. Sio kuwagombanisha kama vile watu wapigane, kwa hoja. Maana kuna wengine wanaamini kuna kiama ya wafu, wengine wasema kiama ya wafu hakuna. Paulo aliwauliza swali. Hebu tusome waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12 kuanzia aya ile ya 12. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ile ya 12 aya ile ya 12. Hebu tuangalie hapa Paulo akifafanua jambo hili. Ni Wakorinto, kumlazi. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya ya 12. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 15 kuanzia aya ya 12. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema ya kwamba hakuna kiama ya wafu? Hapa alikuwa anazungumza na Mafarisayo na Masadukayo. Kuna wanaosema Yesu amekufa ila hajafufuka. Kuna wanaosema Yesu amekufa na amefufuka, lakini siku ya mwisho hakuna ufufuo. Yaani mtu akifa kafa jumla, hakuna kufufuka siku ya mwisho. Wengine wanasema ufufuo wa wafu upo ila Yesu hakufa. Paulo hapa anawahoji makundi yote mawili. Mbona ikiwa Yesu inahubiriwa amefufuka katika wafu, mbona ni baadhi yenu mnakanusha kwamba hakuna kiama ya wafu, yani hakuna ufufuo wa mwisho? Wakaanza kuangaliana. Kwa ndugu yangu, kwa upendo tu, kwa upendo tu, Torati haina shida, wenye shida ni waandishi, na Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Kazi yake imeisha, kutuleta kwa Kristo. Na ukaribisha Haradali TV, kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Tukutane hapa hapa wakati mwingine. Bye bye.